Hii ni Real Media, sehemu sahihi ya wewe kupata stori mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi leo ni kuhusiana na Yanga na Morrison. Tutakwenda kucheki issue ya Morrison na Yanga pamoja na Lamine Moro. Sasa tutaanza na issue ya Morrison. Huyu ni Bernard Morrison, mchezaji wa Simba ambaye pia alikuwa mchezaji wa Yanga, ambapo aliweza kusajiliwa Yanga, aliweza kucheza misimu kadhaa, lakini hakukaa kwa muda mrefu. Lakini baadaye aliondoka na kwenda kujiunga na Simba Sport Club, mabingwa wa nchi, mabingwa ambao wamechukua kombe la Vodacom Tanzania Bara kwa mara tatu mfululizo, na pia ameweza kuchukua kombe la Azam Sports Federation Cup ambalo limechezeka pale Kigoma, na alicheza fainali Jumapili iliyopita ya tarehe 15 pale katika dimba la Lake Tanganyika. Sasa issue hapa inamhusu Bernard Morrison ambaye aliondoka, na ukumbuke tu kwamba wakati Morrison anaondoka Yanga kulikuwa na migogoro mingi sana. Kwa hivyo aliondoka na kujiunga na timu ya Simba, ambapo Yanga wao wanadai kwamba Morrison alivunja makubaliano ambao walikubaliana, kwa sababu wao wanaamini kwamba walikuwa na mkataba na Morrison. Tuliona kesi ifika TFF na mwisho wa siku TFF wao pia wakasema kwamba Morrison alikuwa na haki ya kujiunga na timu ya Simba na alikuwa hana mkataba na klabu hiyo ya Yanga. Sasa issue imekaa namna hiyo, kwa kifupi tu nimekudokezea hapo. Kwa hivyo TFF aliamua kwamba Morrison anaweza kuendelea kujiunga na klabu ya Simba, na kweli Morrison anaweza kujiunga na klabu ya Simba na kuendelea kucheza mpira hapo. Lakini Yanga walienda mbali zaidi na kuweza kumshtaki Morrison katika shirikisho la mpira CAF. Na leo hukumu yake ndio inatoka leo sasa. Kwa hiyo kesi inayomhusisha aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Yanga ambaye kwa hivi sasa anakipiga Simba Sport Club Bernard Morrison itasikilizwa na kutolewa hukumu leo hii. Morrison anadai kuwa hajasaini mkataba wa kuongeza miaka miwili Yanga, huku Yanga na wao wakidai mchezaji huyo ni mali yao. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyoweza kuwa kipindi hicho. Kwa hivyo Morrison alisema kwamba hakuongeza mkataba, lakini Yanga wao walikuwa na dokumenti zake na kuonesha kwamba Morrison alikuwa ameshasaini mkataba tayari wa miaka miwili kuitumikia klabu hiyo, ambapo Morrison amekataa. Na swala hilo kama nilivyokuambia liliweza kufika katika viunga vya TFF pale ofisi zao, na TFF walijaribu katika bodi ya ligi wakajaribu kukaa na kuweza kuangalia, wakasema kwamba Morrison alikuwa hana mkataba na hajasaini mkataba wowote na klabu ya Yanga. Lakini Yanga wao wanaamini kwamba Morrison aliweza kusaini mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Kwa hivyo kesi hiyo hukumu yake inasubiriwa leo. Hukumu yake ndio itatoka leo rasmi, kama kweli Yanga walikuwa na uhalali wa kumiliki Bernard Morrison na alienda Simba kimakosa, basi ndivyo itakavyokuwa. Lakini sasa issue itakuja kwamba kama Yanga itashinda rufaa hiyo kwamba Morrison alikuwa mchezaji wao na alikuwa na mkataba miaka miwili, basi itakuwa changamoto kwa upande wa pili, kwa upande wa Simba, kwa maana kwamba mechi ambazo Simba amecheza na Morrison amehusika, labda sijui wao TFF CAF au na shirikisho la soka litaamua nini kuhusiana na hilo. Nafikiri watatoa maelekezo sahihi kuhusiana na issue hiyo ya Bernard Morrison na klabu ya Yanga. Tusubiri kuona, lakini hivi sasa kama tunavyoweza kuona ni kusubiri tu hiyo hukumu ambayo kesi hiyo inaendelea kuunguruma pale katika dimba hilo katika pale Misri, kwa wajaribu kuona kwamba nini kitaweza kutokea, lakini mpaka sasa bado, na hukumu yake ina maana inasikilizwa leo na pia itatolewa hukumu kesi hiyo ya Bernard Morrison na klabu ya Yanga, ama unaweza kaita Wanajangwani. Kesi yao hukumu yao inatolewa leo, tuone kama Morrison anaweza kushinda kesi ama Yanga wanaweza kushinda kesi. Na kama atashinda Morrison sijui nini kitatokea, na kama atashinda Yanga hatujajua nini kitatokea. Kwa hivi sasa ni kujaribu kusubiri na kuwa na subira tuone nini kitaweza kutokea. Hiyo ni story ya kwanza inayomhusu Bernard Morrison na Yanga. Hukumu yake inatoka leo Julai 29, 2021. Sasa tunakwenda katika story nyingine inayohusiana na klabu hiyo hiyo ya Yanga. Hii ni story inayomhusu mchezaji wao Lamine Moro ambaye ameondoka katika klabu ya Yanga. Lamine Moro aliweza kujiunga na klabu ya Yanga na msimu uliopita aliweza kucheza na huu uliweza kuisha, lakini sasa rasmi ameweza kuondoka klabuni hapo. Klabu ya Yanga imefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na mchezaji Lamine Moro ambaye alikuwa beki na nahodha wa klabu hiyo. Lamine anaondoka klabuni hapo baada ya kuitumikia kwa miaka miwili. Yanga imemtakia mchezaji huyo heri katika maisha mapya ya soka huko aendako. Ikumbukwe huyu ni mchezaji wa pili kwa klabu ya Yanga kuondoka. Aliondoka Carlinhos, Carlos Carlinhos, Kwa makubaliano hayo hayo kwamba walikaa mezani na mwisho wa siku wakakubaliana na manufaa ya pande zote mbili, basi aliweza kuondoka Carlinhos. Sasa tumekuja kuona tena Lamine Moro naye anaondoka katika klabu hiyo ya Yanga Sport Club. Unaweza ukaita wanajangwani hawa. Kwa hivyo ameondoka Lamine Moro, hatujajua shida ni nini. Klabu haijaeleza sababu za kuondoka kwa Lamine Moro, lakini wao wametoa tu taarifa fupi kwamba wamekubaliana kwamba Lamine Moro aondoke. Kwa hivyo Lamine Moro ameondoka na ameshakubaliana. Kwa hivyo haya yalikuwa ni maamuzi ya pande zote mbili baada ya kukaa na club na viongozi wa club na Lamine Moro wakilishi wake, na mwisho wa siku wakakubaliana kwamba sasa ndoa yao inaweza kuvunjika. Kwa hivyo huyu ni beki Lamine Moro ameweza kuondoka, beki na pia alikuwa ni nahodha wa timu ya taifa, nahodha wa timu ya hiyo ya Yanga Sport Club. Kwa hivyo ameondoka rasmi sasa katika klabu hiyo ya Yanga, lakini hakuna sababu ambazo zimeelezwa kwamba ameondoka kwa sababu zipi. Mpaka sasa hatujajua sababu hizo, ila taarifa fupi ndio hiyo kama nilivyokusomea kwamba klabu ya Yanga imefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na mchezaji Lamine Moro ambaye alikuwa beki na nahodha wa klabu hiyo. Lamine Moro anaondoka klabuni hapo baada ya kuitumikia kwa miaka miwili. Yanga inamtakia mchezaji huyo heri katika maisha mapya ya soka huko aendako. Kwa hivyo ndivyo wameachana kishikaji, yani kiungwana. Kwa hivyo hakuna ambaye amesikitika kuachana na mwenzie. Kwa hivyo wameachana hivyo kishikaji, kwa maana kwamba amekaa mezani na kuweza kuzungumza, mwisho wa siku wameweza kukubaliana na kuweza kuachana rasmi. Kwa hivyo Lamine Moro sasa si mchezaji wa Yanga, kwa hivyo hawezi kucheza tena Yanga. Lamine Moro amechezea klabu ya Yanga kwa muda wa miaka miwili na tumeona ubora wake, amekuwa mchezaji mzuri na pia alikuwa ni beki na nahodha wa klabu hiyo, alikuwa ni captain wa timu hiyo ya Yanga, Dar es Salaam Young Africa unaweza ukaita. Lakini sasa mkataba wao umeshaisha, kwa maana kwamba wamekubaliana wale wote. Kwa hiyo manake pande zote mbili zimekubaliana, kwa maana kwamba sasa Lamine Moro ameridhia na Yanga Sport Club na wao pia wameridhia kwa Lamine Moro kuweza kuondoka. Kwa hivyo wamekubaliana wote katika pande zote mbili. Kwa sasa hatujaweza kumpata Lamine Moro kuweza kuzungumzia swala hili kwamba limekaa namna gani, lakini ambacho tumekipata tu ni Yanga wao wenyewe wamesema kwamba anamtakia kila la heri huko aendako na ameondoka tu kishikaji, kwa maana kwamba wamekubaliana kiubinadamu, kiungwana, kwa ajili ya kulinda maslahi ya pande zote mbili, maslahi ya Lamine Moro na pia maslahi ya Dar es Salaam Young Africa. Hivyo ndivyo habari hizo tumeweza kukuletea za Bernard Morrison pamoja na Lamine Moro. Bernard Morrison kesi yake ina hukumu yake inatolewa leo, na Lamine Moro naye ameondoka klabuni hapo. Hivyo ndivyo mambo yameweza kwenda. Asante sana na bye bye, tukutane katika habari zinginezo. Hii ni Real Media, usisahau kusubscribe.